Haina haja ya kufunga. Bwana Yesu atusaidie. Neno la Mungu linasema inawapasa kumwomba Mungu siku zote za maisha yenu. Wewe unasema umechoka. Ibada tumepelea hapo watu wazazi. Ibada. Nilienda Jumatatu, leo Ijumaa napumzika. Mtoto naye anakusikiliza. Mazoezi. We, nimeimba sana. Kwanza mimi naona kwa yenyewe pale inaeleweka, watoto tu wadogo. Mtoto anakusikiliza. Hawezi kumwimbia Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kweli mimi mwenzenu mara nyingi watu wanaambia mimi mwanajeshi. Kweli kwenye mambo ya Mungu mimi sina utani. Bwana Yesu atusaidie sana. Niko hivyo tangu nimeokoka. Nikisikia jambo linalohusu Mungu kwangu ni kipaumbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hata wewe mzazi uliyeokoka, kama unajua kweli Yesu alikununua kwa damu ya thamani, tumeshiriki meza ya Bwana na mwili wake, simama kwa viwango vile vile bila kupunguza, ili mtoto uliopewa umlee au umempata amuone Mungu wako unaomtumikia kwa vitendo, sio kwa bla bla. Amuone Mungu unayemtolea kwa vitendo. Jamani, mchango wa madirisha mwanangu, unajua nimeuza vimpunga vyangu, mchungaji kasema madirisha tunayo hiyo 10,000, ngoja tukamtolee Bwana madirisha. Lakini mtoto wako anakuona mchango, mimi sina hela, samaki wanunua, nyama wanunua, kitengi kipya wanunua, dirisha hamna. Haiwezi kuleta baraka. Hatuwezi kuwarithisha watoto wetu mambo ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tumesoma hivi vizazi, tumesoma huyu Daudi, Suleiman. Ni familia ambazo ziliwekezwa na zilisimama. Ina maana wazazi walimjua Mungu wakawekeza kwa watoto wao, watoto wao wakasimama kwenye nafasi zao. Hatimaye hata leo sisi tunasimama tunasema Mungu wa Daudi. Bwana Yesu atusaidie. Tunasema Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Hivi ni familia ambazo zilipokezana kwenye kumdhihirisha nani? Mungu. Ibrahimu alisimama kwa viwango vile vile vya kumsimama na Mungu. Isaka naye akapokea kijiti akasimama kwenye viwango vile vile bila kupunguza. Tunasema leo Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Tunataka tumuone Mungu wa Mama Kagudi, Mungu wa Jessica, Mungu wa nani yule mwingine, Mungu wa nani na nani. Kila mtu mwenye mtoto wake, Mama Johnson pale anasema Mungu wa Lucia Silayo ndio Mungu wangu mimi Johnson. Atakapoona. Bwana Yesu atusaidie. Kweli kama leo Mungu angeshuka angesema nataka nianze nipate Ibrahimu Kifinga, nipate Isaka Kifinga, nipate Yakobo Kifinga, tungeweza kuonekana hapa? Tupo. Bwana Yesu atusaidie. Ina maana kama hatupo, manake hatufanyi sawa sawa. Sisi wenyewe bado hatujamjua Mungu. Mungu atusaidie sana. Bado hatujasimama kwenye nini? Kwenye viwango. Mungu atusaidie. Taenda haraka kidogo kwa sababu ya muda, ili tuweze pia kuweza kuondoka kwa haraka. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kwa hiyo jambo la kwanza tumeliona kwamba Daudi alimjua Mungu wa mbinguni hata akamuhusia mwanaye. Hivyo na wewe unapaswa umjue Mungu ili uweze kumuhusia mtoto wako. Utasoma hiyo nyingine Hosea sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Pia Leonardo utanisaidia kusoma kwa haraka baadhi ya vitabu ambavyo nitakuelekeza. Hiyo utasoma kwa wakati. Hosea sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Lakini Leonardo naomba unisomee Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Chini.
Yohana 17 mstari wa 3, Biblia inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Amina, amina. Ni wajibu wetu, ni jukumu letu sisi wazazi na walezi kuambia watoto wetu wamjue Mungu wa kweli na wa pekee ambaye ni nani? Yesu Kristo. Wazazi wa leo tumefeli.
Wanatushinda hata wale wa mama mdogo. Yule mama kakaa pale juu, mimi nikimwangalia nasikia hadi naumia, nasema ka wazazi walijenga jamani. Kilemba hakitoki. Kilemba? Kwa nini atoe kilemba? Ushajiuliza? Kilemba hakitoki. Akienda China na kilemba chake na mavazi yake. Lakini mtoto wa mlokole tunahangaika nao hapa kwa miaka 5, 6, 7, 13, unamkuta na vimnana. Anatoka kwenye mlango wa mama na kimnana chake. Mama anasema nyakati saizi ni utandawazi. Saizi utandawazi. Saizi ni wakati wa sayansi na teke linalokujia.
Linalokujia.
Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini anasema wamjue Mungu, wamjue Yesu Kristo wa pekee. Yesu Kristo ni wa pekee. Akimjua huyo, hata akienda wapi ataishi naye, atamuona, atamsaidia, atampigania. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo ndio jambo la kuwekeza. Mwambie mwanangu, kweli mimi ni baba yako, nimekuleta na mama yako. Ulikaa miezi 9, ulikaa kwenye kiuno changu milele mpaka nilipoamuru. Lakini maisha yako, ili uweze kuwa na amani na furaha, ili uweze kuishi miaka mingi na uweze kuziona baraka za Bwana, mjue Yesu Kristo, mwamini, muishie hata kutupa milele. Bwana Yesu atusaidie. Watoto wetu wanatupwa, wanabebwa na adui. Zamani tumeona vizazi vingi kama Musa alikuwa na adui ambaye ni nani? Ni Farao, anataka kumuua. Yesu alikutana na adui ambaye ni nani? Herode. Lakini adui wa leo si Herode, si Farao. Bora Farao unaweza ukamkimbia nchi. Tunaona Yesu alikimbia kutoka kule akaenda akakimbilia Misri. Farao naye mama yake akafanya ujanja ujanja akamtunza. Leo tunaye adui anazunguka usiku na mchana, anatafuta mtu, anakutana na mtoto wa mlokole, maombi hana, neno la Mungu hana, kuja tu kuombewa na mchungaji atoke. Shetani sitammeza. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni wajibu wako wewe mzazi na mlezi kuhakikisha mtoto wako uliyepewa unayemlea anamjua Mungu, anaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atusaidie katika hilo. Jambo la pili, mtoto wako mfundishe kumtumikia Mungu kwa moyo mkunjufu. Ni jukumu lako wewe mzazi kumfundisha mtoto wako kumtumikia Mungu kwa moyo mkunjufu.
Mkunju.
Bwana Yesu atusaidie. Mimi hapa mama mchungaji najua, naona. Kuna wakati unamwambia binti imba, sitaki. Mimi nitamfanya nini? Sio mwalimu wa Mama Samia kwamba nitafanyaje? Nitampiga. Binti kachote maji weke wani, mimi nitachafuka. Lakini ana mzazi, ana mlezi, tunaye hapa kanisani.